Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama.
Yes, habari iliyokuwepo ama iliyotufikia tena ni kuhusiana na msanii ambaye alikuwa kwenye lebo ya Wasafi hapa majuzi kati akawa amejengua. Tunamzungumzia Rayvanny. Rayvanny bwana ni msanii maarufu sana katika yes, pande za East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Bwana, kinachoendelea ama kilichotokea ni kuhusiana na msanii huyo Rayvanny. Kitu kinachoendelea ni kwamba bwana, hii ni habari ambayo haikutrend ama haikutangazwa, lakini ndio ukweli kwamba Rayvanny amechukua tuzo pale nchini Dubai. Ni issue fulani ambayo ilifanyika. Hii ni tuzo bwana, ni tuzo kubwa zinazofanyika pale nchini Dubai, lakini maana yake alifanyika ni kwa mashindano ya wasanii kutoka Afrika. Sasa kwa Rayvanny imekuwa ni balaa kubwa sana kwake, ama imekuwa ni bata kubwa sana kwake kuweza kuchukua tuzo kubwa ya namna hii. Kiukweli Rayvanny ameamsha sana Tanzania, na katika tuzo hii pia ukizungumza, msikiliza maneno yake, alikuwa anamsifia sana Mama Samia na kusema hii tuzo ni kwa ajili ya wananchi wa Tanzania na kwa ajili ya rais wangu Mama Samia. Huyu ni nyota wa muziki kutoka nchini Tanzania, Rayvanny. Bwana ameshinda tuzo. Tuzo hizi ziliandaliwa na DF Awards. Hizi huwa zinafanyika nchini Dubai kila mwaka. Sasa hawa DF Awards ni kwamba wameweza kumpatia tuzo Rayvanny kuwa ni msanii bora wa muziki, yes, kutoka pande za Afrika. Kiukweli Harmonize, Rayvanny ameendelea kuchanja mbuga naye katika kimziki. Kiukweli anapiga sana shows kijana. Ni kimya kimya, mambo yake ni kimya kimya, lakini yuko mbali sana. Na kuna tuzo nyingi ameshawahi kuchukua ambazo pengine hatujawahi kuzifahamu, lakini ni tuzo kubwa za dunia ambazo amekuwa akichukua sana Rayvanny. Tofauti hata kuna tuzo ambazo amechukua Diamond Platnumz ambaye alikuwa na hamu ya kuchukua hizo tuzo hizo lakini hakuweza kufanikiwa. Ila kwa Rayvanny ameweza kukusanya tuzo, na Rayvanny kiukweli ana tuzo nyingi sana. Ukienda nyumbani kwake ana tuzo nyingi sana za muziki za Afrika na dunia, nyingi mno ambazo amezijaza, tofauti na wanamuziki wengine wengi wa Tanzania na East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Kwa hiyo Rayvanny mwana mambo yake ndio hivyo, na amepongezwa sana kwa tuzo aliochukua, na pia tunampongeza sana kwa juhudi alizozifanya. Mas, yeah, keep it up boy, endelea kupiga kazi kijana.